Usijali, hao walioingia msituni hakuna hata mmoja atakayetoka salama, maana tayari wameshakwenda kinyume na masharti ya huu msitu.
Sawa wakuu, nimewaelewa.
Odi.
Karibu tupo. Ah, mjomba.
Asante. Oh, shikamoo mjomba.
Marahaba, habari za nyumbani?
Nzuri.
Tupo.
Asante.
Baba Brighton, tuletee kiti.
Mke mjomba, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Sokoni ndo vipi?
Safi nyewe vipi?
Fresh, wenzako umewacha wapi?
Shafi, unaniuliza kuhusu wenzangu?
Sokoni ndo kwamba swali nilokuuliza hujalielewa. Hem, kaa chini kwanza. Kaa chini. Oa, tuondoke.
Aya. Mhm. Mhm. Watu tunateseka, tunatafuta gado, kweli pesa sabuni ya roho. Watu tunafanya maovu kwa sababu ya pesa. Dunia ya sasa kila kazi inafanywa ili mradi uwe na pesa. Pesa hiyo hiyo ndo imetufanya tuingie msituni kuteseka. Mm.
Karibu mjomba. Habari za huko utokako?
Nzuri mjomba.
Mbona mnyonge hivyo mjomba?
Mjomba, mimi hapa kilichonileta.
Sawa.
Mimi leo ni siku ya tatu. Simu ya Mbuni hapatikani. Alafu mimi nikimtafuta nimeulizia mitaani huko sijapata majibu. Kwa hiyo mimi nikaona nije hadi hapa nyumbani. Na mimi mjomba, unavyojua, mi nampenda Mbuni, tena nampenda sana. Na mi siwezi kuishi bila Mbuni mjomba.
Sasa mjomba, kwanza mimi mwenyewe nimeshangaa kuja wewe kuniuliza, kwa sababu ndani ya hizi siku mbili tatu nilijua kabisa we unaishi naye pale kwako. Sasa nashangaa leo unaniuliza sijui Mbuni yuko wapi. Mimi mwenyewe kutengeneza yangu beskeli hivi nilikuwa nataka nipite pale kwako. Nikifika pale labda naweza kumkuta. Sasa nimeshangaa na wewe pia unaniambia unamuulizia. Unanishangaza mjomba. Na hana sehemu nyingine yoyote ya kutembelea.
Mjomba, Mbuni hayupo kwangu. Na ndio maana mimi nimetoka huko nimekufuata wewe. Ili wewe ndio uniambie ambao sehemu yupo. Kwa sababu wewe ni ndugu yake, huwezi kukosa kujua mjomba. Naomba unisaidie.
Sasa jamani, kwanza kabisa tusikilizane vizuri.
Huu msitu tuliopo saa hizi huu una masharti yake wazee. Kwa nimeona mapema kabisa mimi niwasanue lisije likatupata jambo kisa mtu mmoja tukaonana wabaya. Kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu kabisa hiki jamani, naomba nieleweke. Hatupaswi kutongozana humu. Makopo kabisa, mimi nakuona umeanza kummendea mendea huyu mdada. Makopo, tuheshimiane. Yaani ukitaka utupoteze tufe, umtongoze. Wa huu msitu wazee hauhitaji masuala ya mapenzi wala kuvuta mioshi. Tusikilize, wao tuelewane wazee.
Hapa isitoshi. Hapa wanaume tupo watatu. Binti mmoja. Unaelewa dogo? Ehe. Hapa atakayeleta nywi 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 nini nini anakutongoza kataa.
Alafu niletee taarifa. Mimi ndio nimewapa huu mchongo. Jamani tuheshimiane. Si nimeeleweka?
Hapo sawa.
Sawa jamani, mimi nimewaelewa. Lakini vipi ukikutana na mwingine naye, yani humu msituni katokea umekutana na demu mwingine, uruhusi tena kutuongoza?
Unajua dogo, kati yetu sisi hapa, wewe ndio unaonekana mjinga mjinga. Kwa sababu unavyoviongea yani haviingii kabisa yani. Haya kwenye huu msitu wewe mwanamke utamtoa wapi? Eh? Hebu mwe mnakuwa serious basi.
Yani nimeuliza hiki kitu nikiwa na maana, msiseme tupo wanne tu. Mimi kama nilivyowaambia mwanzo, mmenibishia kule. Mimi nimeshakutana na mdada mzuri tu na nikamtongoza. Ila hapa nawauliza tena kwamba nikikutana na mwingine siruhusiwi tena kutongoza, ila nyinyi mnachukulia picha ya watu wanne tu. Unaona, mimi naona kabisa tupo watano, alafu nyinyi mnavuta picha ya watu wanne, mnanikosea.
Dakudade. Makopo, umekuwaje mwanangu? Yaani unajua Makopo, mimi nilikuwa na kukubali kuliko hata wao wengine. Lakini naona kabisa unaniangusha Makopo. Mbona hutumii brain mwanangu? Yaani unasema kabisa umetongoza, umekutana na mdada umetongoza kwenye huu msitu. Huyo mdada ametoka wapi? Na bado unaendelea kuweka tena matazamio, picha ya mbele kwamba kuna mwingine unaweza kukutana naye na mwingine ukatongoza. Unatongoza mambuzi, oa Makopo. Oa mwanangu, yani kama unaona kabisa kukaa na sisi huwezi mwanangu, tutakutema, ushike njia yako, tushike njia yetu.
Unanikubali kwa yote, ila kwa hili umeshindwa kuniamini. Haya, twende.
Tunaenda.
Sasa mjomba, kwanza umenipa mawazo sana, kwa sababu nilitegemea yuko kwako. Tusaidiane wote, mtafute, ukijua sehemu alipo unijulishe, na mimi nikimpata basi atakuwa hapa hapa nyumbani, najua tu atakuja kuona.
Haya sawa mjomba, yangu yalikuwa hayo.
We fanya hivyo kwenye matembezi yako, mkikutana naye utanijulisha na umwambie namtafuta sana, na mimi nikimpata nitamwambia unamtafuta na utamkuta hapa.
Haya mjomba, mi ngoja niwaache.
Wala haina shida, wala haina shida mjomba. Oh. Mke wangu,
Be.
mimi natoka kidogo kwa sababu hii baiskeli imenichanganya, naenda kwa fundi.
Hebu subiri kwanza.
Baby, pole sana baby. Nilikumisi sana mpenzi wangu.
Mimi pia.
KB, hivi kile kilichotokea kwenye simu, kile ambacho mimi nilikiona mimi na wewe ndio ulikiona kweli?
Oh, yani hapo maana alipiga picha tu ya wazi, yani sehemu iliyo wazi. Sasa alivyoenda kuangalia sasa, hey, hapo ndo na mimi nikachanganyikiwa.
Ila mwanangu KB, mimi nikwambie kitu, mimi ninavyoona kwenye huu msitu inawezekana kuna vitu vya ajabu kweli, kwa sababu katika maswaibu ambayo yote tumekutana nayo, sawa, watu tunafikia stage hadi tunakimbia, inawezekana yaliyomo yamo. Kwa mimi nilichokuwa na shauri, sawa, tungekaa tukawaambia wenzetu kama vipi turudini home tu.
Kemo, katika mada ambayo inatakiwa uzungumze hiyo ya kurudi nyumbani. Tutafute funguo mpaka tuipate ndio turudi nyumbani. Lakini hivyo kurudi nyumbani sasa hivi hatuwezi tukarudi nyumbani bila kupata funguo. Tutafute funguo.
Shafi yuko sahihi, twende tukatafuta funguo.
Oh wazee, twendeni.
Hivi unajua mimi sikuelewi.
Unielewi nini mke wangu?
Yaani ili unalolitengeneza siku likikulipukia usinihusishe.
Mke wangu unanishangaza, natengeneza nini?
Mbuni yuko wapi?
Masuala ya Mbuni nishakwambia achana naye. Yule ni kijana najitambua. Mbona unielewi mke wangu?
Hivi unajua mimi ni mtu mzima eh?
Alafu wewe unavyoniuliza sijui kuhusiana na Mbuni sijui wapi. Yule ni kijana ambaye nimejitambua. Kama ametoka ameenda kijiji cha pili kufanya vibarua. Nitoke hapa niende kule. Na simu zake hazipatikani kama aliuza. Alafu sasa hebu nisikie tena kwa umakini. Mambo ya kuwa unafuatilia mambo ya Mbuni. Mke wangu, unakoelekea tutakuja kugombana.
Huyu mwanaume kama amemtuma mbuni msituni, atanijua mimi ni nani. Sana fanya mambo yake kimya kimya. Hey, hajanijua bado.